Okay bana, leo tunaanzia kwa Vera. Vera bana anamuita bwana mkubwa Devran akae chini kwani ana mazungumzo naye. Kwa upande wa pili tukihamia bana, kuna kutana bibi Aziza. Bibi Aziza yuko jikoni anakarangiza, lakini bibi yule akaanza kujisikia kizunguzungu, yani mwili unamuuma, ila kana anajikaza kweli kweli asiweze kutia aibu pale jikoni. Ila mwisho wa siku bibi akazimia bana, nguvu zikamwisha, akadondoka mpaka chini. Huko nako hapana pili, Devran alikuwa anaendelea kuongea na bibi Vera, ila bibi Vera anamwambia kwamba anataka atoroke naye waende mbali, waende Moscow huko ili Aziza asiweze kuwapata. Lakini bwana mkubwa huyu Devran anamwambia, sikiza, kama ananipenda tafadhali fanya maisha yako. Lakini bibi yule amezidi kumtishia kwamba mimi na mtoto wako, kumbuka hilo, usipofanya hivyo mimi na mtoto wako tutajua. Lakini bwana mkubwa huyu Devran anamwambia, sikiza, tafadhali nakuomba usihusishe mtoto. Lakini bwana mkubwa Devran alipata kupigiwa simu, lakini bibi yake akaita, "Devran, Devran, uko wapi, uko wapi?" Lakini sasa kwa upande wa pili Devran kufika kwa Aziza anaambiwa na daktari kwamba huyu mtoto mke wako ni kwamba tu pressure ilikuwa kubwa na ndio maana imesababisha yote. Lakini bibi yule kabisa aelezea jinsi hali ilivyomtokea. Lakini sasa katika kule kujielezea elezea bana, mama yake na Devran alihisi kabisa mke wake au mke wake kipenzi Aziza ni mjamzito. Kitendo kile kilimfurahisha sana mama yake na Devran, lakini kilimkwaza sana bibi Aziza. Kwa upande wa pili bana, Yusufu alienda kumtembelea bwana bibi huyu Zelha pale hoteli, lakini akimwambia kwamba anataka kutoka naye aende akatazame movie, lakini bibi yule akamwambia hapana, nina kazi nyingi za kufanya, tafadhali Yusuf, nakuomba iwe siku nyingine, kwa leo haitawezekana. Ila akati nataka kuongea bana pale alipata mgeni bibi Zela, kisha akamsindikiza mgeni huyo. Lakini bwana Yusuf akamwambia sikiza, hapa siwezi kupata muda wote kwanza kuondoka na huyu bibi. Lakini bwana mkubwa akamwambia sikiza, kwa leo haiwezekani. Lakini bwana mkubwa alisema hivi, hapa aishi mpaka aishe kabisa, amsubirie. Sasa bibi Zela bana akata amfikisha yule mgeni, akapewa tip. Ile tip ilimfurahisha sana. Sasa kwa upande wa pili bibi bana akawa anafurahia kinoma noma. Basi subiri kwanza nipigie shangazi yako aweze kujua kwamba anategemea mjukuu. Niambie Azizi wangu unataka nini? Niambie Azizi unataka ni chochote kile kwa ajili ya mjukuu wetu. Lakini bibi yule alikuwa ajui aamini kabisa yeye ni mjamzito, lakini mamake na Deva alikuwa anafurahia kinoma noma kwa kuwa sasa hivi anaenda kuwa na mjukuu. Lakini mwisho wa siku bwana mkubwa anambia sikiza, una mjamzito, lakini huyu bibi yule mwenyewe kama mimi sielewi kama mjamzito, lakini nahisi unatudanganya. Tafadhali niambie ukweli Azizi, wewe ni mjamzito? Lakini bwana mkubwa anazidi sasa kutoelewa, huu mjamzito ni kivipi, imekuwaje? Mbona imekuwa ghafla sana? Kwa upande wa pili kwa bwana Yusufu bana bado anang'ang'ania bibi Zelha hawezi kuondoka naye, lakini bibi Zelha anamwambia sikiza, kwa leo haiwezekani Yusufu, kuna kazi nyingi za kufanya hapa. Tafadhali Yusufu, nakuomba iwe nyakati nyingine. Lakini bwana Yusufu bado anaendelea kung'ang'ania. Mwisho wa siku bibi Zelha yule ikabidi amwache Yusufu pale, yeye aendelee na majukumu yake ya kama kawaida, lakini ingali Yusufu yule bado alikuwa anaendelea kung'ang'ania. Mwisho wa siku bibi yule akaondoka zake na kumwacha bwana Yusufu pale anaduaa.